Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Aprili 11 mwaka 2017. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Rais John Magufuli amewaapisha wajumbe wa kamati maalum ya pili itakayofanya uchunguzi wa madini yaliyomo kwenye mchanga kutoka katika migodi mbalimbali hapa nchini. Mchanga huo ambao unasafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya kuchenjuliwa ulizuiwa na serikali ili kujiridhisha aina ya kiwango cha madini kilichomo ndani yake. Zaidi ya makontena 200 yenye mchanga huo yamezuiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Walioapishwa Ikulu Dar es Salaam leo ni pamoja na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Nehemia Eliakim Osoro. Hii ni timu ya pili kutangazwa na Rais John Magufuli kuchunguza mchanga huo ambao katika siku za hivi karibuni umezua gumzo baada ya serikali kusitisha usafirishaji wake nje ya nchi. Mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa Freemasons Afrika Mashariki Sir Andy Chande yamefanyika leo jijini Dar es Salaam. Sir Chande ambaye pia alikuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa nchini alifariki wiki iliyopita jijini Nairobi. Ibada ya mazishi ilianza nyumbani kwake kwa mfanyabiashara huyo Oysterbay jijini Dar es Salaam, na kisha msafara wa mazishi ukaelekea katika maeneo ya makumbusho ambako mazishi yake yalifanyika kwa mwili wake kuchomwa moto. Mbunge wa Makambako Deo Sanga amewashangaa wabunge ambao wanalilia kinga ya kutokamatwa hata pale wanapofanya makosa kwa kuitukana serikali. Akizungumza bungeni leo, Sanga amesema haoni ni kwa nini mbunge asikamatwe iwapo atafanya matendo ambayo ni kinyume cha sheria. Amesema si jambo zuri kwa mbunge kutumia kinga alionayo kuhalalisha makosa ambayo anayafanya. Amesema kuwa wabunge wanapaswa kufahamu kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Wewe mbunge, kwa sababu na kinga, ukiitukana serikali usikamatwe. Sheria ya wapi? Wapi? Kama umeitukana serikali ni lazima ukamatwe, upelekwe kwenye vyombo husika, ukahojiwe kwa nini umeitukana serikali. Kwa hiyo tusiweke kama kinga, kwa sababu tuna kinga basi tuitukane tu serikali alafu tusikamatwe. Mimi sikubaliani kabisa. Lazima tukamatwe, chombo kinachohusika tufikishwe mahala panapo husika.
Na katika michezo, timu ya soka ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys inaendelea vema na mazoezi katika kambi iliyopo nchini Morocco. Mwandishi wetu anayo taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys iliyoko kambini nchini Morocco wiki ijayo itacheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Gabon. Timu hiyo imeweka kambi nchini Morocco ikiendelea na maandalizi ya mchezo huo. Tujiunge na mwenzetu Fredrick Nwaka kwa taarifa zaidi.
Serengeti Boys inajiandaa kushiriki fainali za Afrika kwa vijana zitakazofanyika mwezi ujao nchini Gabon. Ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Alfred Lucas amesema mchezo huo utachezwa baada ya Gabon kuomba mechi hiyo. Naye kocha wa timu hiyo Bakari Shime amesema wanaendelea vizuri na mazoezi na wanaamini kuwa yatawasaidia vijana wake kufanya vizuri katika michezo iliyo mbele yao.
Kambi hii nategemea itatusaidia sana kurekebisha kasoro ambazo zimejitokeza nyuma na pia kuboresha yale mazuri ambayo tumekuwa tuko nayo kila wakati. Kwa kimsingi tuko vizuri. Leo tulikuwa tukitilia mkazo sana ya mapungufu kwenye kujilinda katika mchezo uliopita, na vijana wamefanya kitu kizuri sana. Naamini kabisa kwamba baada ya siku mbili tatu tutaweza tutakuwa tumeondoa kasoro zile ambazo zilijitokeza katika mchezo dhidi ya Ghana na kuruhusu magoli mawili.
Serengeti Boys imeshacheza na Ghana na pia inatarajia kucheza na Gabon na Kameruni baadaye mwezi huu, na hivyo itakuwa imecheza na timu tatu zinazoshiriki fainali hizo. Tanzania imepangwa kundi B na timu za Niger, Angola na mabingwa watetezi Mali, na itaanza kutupa karata yake Mei 5 kwa kuchuana na Mali.
Hadi hapo tumefikia mwisho MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa nyingine za kina, tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii. Pia unaweza kujisajili kwenye chaneli yetu ya YouTube MCL Digital. Usisite kusoma magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti pamoja na kutembelea tovuti zake. Asanteni.